Po, hebu njoo kwanza mara moja.
Naam baba. Naam baba.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa.
Naam baba.
Mimi na safari mara moja naondoka na kama siku 3 hivi. Lakini bado nataka nikwambie jambo.
Jambo gani baba?
Naomba huu mlango usiufungue. Mimi naondoka. Takuwa kama na muda siku 3 hivi sijarudi hapa nyumbani. Wewe nakuamini mtoto wa kiume. Nakuachia majukumu. Kuna wadogo zako hapa unawajua walivyo na fujo. Kila siku huwa naongea mlango usifunguliwe huu.
Samahani baba. Kwa nini unasisitiza huu mlango usifunguliwe? Kuna shida gani?
Wala hakuna shida kubwa mwanangu.
Lakini baba unanitia wasiwasi kwa sababu unakuaga sana unasisitiza kwa mlango usifunguliwe. Na labda kuna shida unaweza kuniambia yote.
Hakuna shida kama nilivyokuambia. Wewe mtoto wa kiume bado mapema sana unachotaka kujua.
Dai masuala ya kikubwa. Sawa baba, nimekuelewa.
Nakuomba tena narudia, mlango usifunguliwe huu.
Nimekuelewa baba.
Asante.
Nashindwa kuelewa kwa nini mzee ananiambia huu mlango usifunguliwe. Sijui kuna shida gani. Mbona labda kuna tatizo? Nimeita dada yangu huyu, Nurat na Samia, labda ni maneno hayo. Labda acha niwajulie hili jambo. Maana mimi ndo niachia madaraka. Nurat! Nurat! Nurat!
Abe kaka.
Naomba uje mara moja.
Nakuja.
Samina. Samina.
Abe kaka.
Naomba uje. Nurat.
Abe kaka.
Samina.
Abe kaka.
Kuna jambo muhimu sana na sisitizo kubwa mzee kaniachia.
Ndio kaka.
Unaona ule mlango pale?
Ndio kaka.
Chonde chonde tafadhali. Mzee kanisisitiza tena, kanisisitiza mno. Nurat, Samina, msije mkajaribu kugusa mlango wala kufungua. Yaani hiyo jambo ni la muhimu sana. Maana kanisisitiza zaidi ya mara tatu mara nne.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Na mnielewe kweli? Isiyo kwamba mmenielewa afu mmenielewa baadaye mkaja mkafanya tukio la tofauti.
Wala tufungue kaka. Nakwambia tena tufungue.
Ndio tufungui.
Wewe utafungua?
Basi sawa. Lakini nasisitiza sana, msiguse wala msije mkafungua mlango.
Sawa kaka.
Haya. Mimi natoka.
Haya kaka.
Safari njema.
Haya. Jamani, tafadhali ni muhimu sana.
Baadaye kaka. Sawa kaka, tumekuelewa.
Sawa kaka, tumekuelewa. Wewe. Kwa nini baba anatukataza tusifungue mlango?
Mimi mwenyewe namshangaa.
Mayai.
Mchoyo.
Baba, yaani usiku ndo anapika mayai, humu kuna mayai.
Alafu naye kaka ameshaanza kumfuata baba.
Hey. Leo tunafungua.
Lakini kaka mbona kasisitiziwa sana?
Bwana, twende tukale mayai, twende tukachukue mayai.
Basi unaanza wewe kwenda.
Ah ah.
Wewe unataka mayai?
Wewe mkuu baba atakuchapi.
Kwa hiyo niende mimi?
Nenda. Baba wewe.
Alafu unasikia wewe? Tumia akili, mwizi siku zote anakuwa na akili.
Basi nisamee mimi, kwani wewe hutaki mayai lakini fungua.
Nataka.
Hey, kuna nini?
Kuku, kuna kikuku.
Kuna nini?
Mlango.
Eh? Samina?
Mlango.
Kuna nini?
Mlango kaka.
Kuna nini? Huo mlango umefanya nini?
Kaka mlango.
Samina? Nurati, mmefanya nini?
Kaka mlango.
Kuna nini? Mmefungua nini? Mmefungua mlango?
Kaka mlango
Nilikwambia nini Nurati? Nilikwambia nini Samina? Nimetoka hapa dakika 5 tu nimwambia nini? Mmefanya nini? Mtamwambia nini baba? Hapana, mimi sio mimi, tatizo ni baba. Mtamwambia nini mimi? Mmeona nini sasa?
Kaka.
Unaona mdogo wako? Nini kimempata hivi sasa? Samina, dada yangu, nini umemwongoza huyu, Fanya kitu gani?
Ndio kasema tukaangalia.
Kwa nini ukamsikiliza huyu mdogo na mmeharibu Samina? Utamwambia nini? Samina. Nurati. Mmeona nini?
Sasa usimwambie baba kaka.
Nitamficha nini? Unajua nini alichokificha pale?
Kwanza nini? Mbona mna kelele na kuna nini hapa?
Baba, naomba kwanza unisamehe mimi.
Tatizo nini? Mbona mnanikelele?
Wamevunja shati ulioniachia baba. Baba, niliwaambia wasifungue ule mlango baba.
Wewe ulikuwa wapi kwanza?
Baba, niliondoka baba, nisamehe kwanza mimi baba, nisamehe kweli, sijajua hata nini wamefanya baba, na sijajua wameona nini. Angalia Samina anavyohangaika baba. Sijajua nini wameona hawa. Yaani wamevunja shati ambayo umeniambia mimi ni wasi kweli wasifanye vile.
Shida si kuona, wewe ndio mtoto wa kiume, ningekwambia dada zako msije mkafungua hapa. Wewe kwanza ilikuwaje kwanza mpaka ukafungua? Wewe ulikuwa wapi?
Baba, mimi nilitoka baba, nilitoka nalalamika.
Nurat.
Fungua mlango.
Nurat, kichwa chako kinafanya kazi kweli? Hivi muda anaondoka kaka alisemaje?
Mbele tufungue mlango.
Kitu gani kimekusababisha wewe ufungue mlango pale?
Samina kaniambia wewe mchoyo wa mayai.
Wewe kuna siku umeshawahi kusikia mimi nakula mayai peke yangu kutani?
Kwani nimemfungia mdogo wako kule ndani baba?
Unasemaje? Mdogo wako gani? Yaani wewe unataka kunikumbusha, yaani mnaletea uchungu mtoto tumezika juzi tu, wewe mdogo wako gani kwanza kufungia mimi ndani?
Na Vero kafungiwa kule ndani.
Wewe una akili timamu unachokiongea?
Baba, ninachoongea ni sahihi.
Huyu ni mpumbavu, huyu mdogo wako, hao wadogo zako ni wapumbavu kabisa. Wewe unaamini hao mimi naweza nikatenda tendo kama hilo? Mbona wajinga kabisa hao watoto?
Kuzuia kufungua ule mlango kumbe kweli.
Wewe pumbavu, hebu ondoka bwana. Mimi sitaki ujinga wenu hapa. Toka mara moja hapa. Mimi sitaki nikuone. Wewe baba kweli, na wewe una akili mambo ya wadogo zako, wana akili timamu hao?
Baba,
Yaani mimi kama ningekuwa kweli kuna kitu nimeweka ndani, ningekuachia wewe kama hebu linda watoto wako. Nilichoka kwambia kama usifungue mlango nilikuwa namaanisha kwamba ukikua nitakwambia.
ina maana unachokiongea hicho ni kweli? Kwa vile umemfungia mle.
Yaani wewe una akili timamu kweli na wewe?
Baba.
Yaani wewe wasikilize wadogo zako mimi, yaani wewe kabisa unavyojua mimi nilivyokuwa na uchungu na wanangu, mimi leo nimfungie mtoto ndani. Mbona unanikumbusha machungu kwanza nyi watoto?
Hapana baba, wale sio vichaa baba, unaniambia ukweli.
Kumbe wewe mtoto naye mpumbavu kweli wewe. Kumbe wewe na dada yako uko pamoja eh? Yaani mimi nawatengenezea maisha baadaye na mimi leo mpumbavu. Kweli hawa watoto hawana akili kabisa moja kwa moja. Mimi natengeneza maisha kwa sababu yao ili baadaye tuwe na maisha mazuri. Mimi tayari shazeeka mimi. Bado yeye mtu mzima kabisa na akili zake na ndevu zake anasikiliza watoto wa kike wale. Pumbavu kabisa. Ah, karibuni sana ndugu zangu.
Asante baba.
Asante sana baba.
Hapa ndo nyumbani. Nishafika wala msio na shaka jamani.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Kama sikia niko Dar es Salaam, niko Dar es Salaam bwana, ndio hapa, ndio hivyo hivyo bwana.
Ndio hapa.
Bado tunapambana na maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa mzee.
Asante sana baba.
Unasemaje nyumbani mzee?
Nyumbani huko ni wazima. Sijui nyinyi
Ah, sisi bwana hapa ndio hivyo hatujambo. Wiki fulani zile tumetabika tabika tu mafua, lakini kwa saizi tunamshukuru Mungu hatujambo.
na ndugu zetu nao wazima.
Naye wao wanajisikia mmoja huyo ametoka sasa hivi tu, yaani mfanya kupishana tu hapa. Yeah, sasa hivi natoka naye kuongea naye hapa. Kaenda zake mitaani, kwa unajua vijana tena.
Anaenda akachakalike nini? Au ndio hivyo mambo ya ujana
Wenyewe wanajitamisha town. Yaani unabaki unashangaa mishe town yenyewe akija hapa hata hela dagaa waleti.
eh.
Sijui mishe town inakuwa mtindo gani.
Hivi dada zangu wale wako wapi?
Akina Nurati wako chumbani huko.
Eh.
Wako chumbani.
Si unajua dada zako wenyewe micharuko wako chumbani huko.
Wamepumzika au
Sijui wanafanya nini, sijui mimi sielewi wanachofanya chumbani huko.
Unajua watoto wa kike hao.
Ndio.
labda atakuwa anajipodoa podoa nini dada yao.
Maana tumewamisi. Ni muda mrefu, miaka mingi sana.
Ah, siku nyingi sana tena sana sana. Ah, yule mdogo saizi ndio amezidi mkubwa saizi.
Ashakuwa mkubwa.
Ah, mkubwa. Nurati ndio amenisadifu mimi ufupi.
Wewe vipi kwanza wewe? Nurati, vipi wewe? Kange, eh? Nurati, vipi kwanza wewe? Eh? Nurati, vipi kwanza?
Kuna nini baba?
Nurati. Nurati, yaani unataka kuniua mwanangu kweli? Kuniua mwanangu kwa
Baba, baba imekuwaje? Huyu hapa. Utanigusa.
Kwenda tena.
Mtoto.